Akizungumza baada ya kufanya ziara ya kuangalia maeneo hayo, Waziri wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Shaibu Hassan Kaduara amewasisitiza wananchi kufuata utaratibu uliowekwa na serikali kuomba rasilimali hiyo kulingana na mahitaji yao na sio kufanya biashara.
Ndugu wananchi, Wizara ya Maji, Nishati na Madini inapenda kuwajulisha kwamba leo tarehe 15 mwezi wa 3 2022 itafungua eneo jipya la mchanga la ndugu Tatu Haji Mkuja lililopo maeneo ya Zingwezingwe, yani hapa wilaya ya Kaskazini B, kwa ajili ya matumizi ya wananchi.
Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Shaban Ali Othman amewataka watendaji na wananchi wa maeneo hayo kujiepusha na migogoro ya uchimbaji wa mchanga ili rasilimali hiyo iweze kuwanufaisha watu wote.
Changamoto ya mchanga imekuwa ni changamoto ambayo inaumiza vichwa vya viongozi wetu, lakini imekuwa ni changamoto ambayo haitupi amani kwa sababu ya matatizo mengi yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa dhamira ya ziara yetu hii ya leo. Lakini katika hilo nichukue fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, maelekezo mbalimbali yameshatolewa ya namna bora ya kuhakikisha rasilimali hii tunaivuna katika utaratibu ambao ni mzuri kwa pande zote zinazohusika.
Mwakilishi wa jimbo la Bumbwini Mheshimiwa Mtumwa Pea Yusuf ameiomba wizara hiyo kuhakikisha inafanya haki kwa wananchi, kwani ni maeneo ambayo yanayategemea kimaisha.
Mimi labda niwashauri tu kwamba tujitahidi sana kuwaweka vizuri wananchi wetu, kuondosha kuja kuleta mizozo baadaye, kuja kuleta changamoto zilizokuwa hazina ulazima kwa baadaye. Tutengeze mazingira mazuri kwa watu wetu, kwa sababu hawa wote ni wananchi wetu wa serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Maeneo ya Pangatupu na Zingwezingwe yapo wilaya ya Kaskazini B katika jimbo la Bumbwini ambayo yanamilikiwa na wananchi wenyewe na kuruhusu kuchimbwa mchanga. Jamila Thabit, ZBC.